na hawana haja na uponyaji.
Mm.
Naambia nani?
Eh.
Mwenye ana haja na uponyaji ndio hana mahali ya kupitia na wamemzingira Yesu.
Hey. Hey. Mm.
Leo whether wamemzingira, tumepewa msalaba Ingasi, tutapanda juu, tutang'oa hiyo paa na tunamshukisha huyu ndugu, tunamshukisha huyu mhubiri, tunamshukisha huyu dada hapo kwa meza.
Yeah. Eh. Yes. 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 Yes.
Naye Yesu alipoona imani yao akamwambia, mwanangu, dhambi zako zimesamehewa.
Yes. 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 Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakamwambia, wewe ni nani unayesamehe dhambi na wewe ni mwanadamu, na Mungu peke yake ndio anasamehe dhambi.
Dhambi. Dhambi.
Akawaambia, je, nini ndio ngumu zaidi, kuambia kilema amepooza simama utembee, ama kumwambia dhambi zako umesamehewa?
Yeah. Zimesamehewa.
Ili mjue mwana wa Adamu amepewa uwezo wa kusamehe dhambi.
Yes. Mm.
Sasa namwambia aliyesamehewa, inuka, chukua godoro lako na utembee.
Yes. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakamuuliza, kwa nini unatembea na kitanda siku ya Sabato na hufai kutembea na vitu barabarani siku ya Sabato? Akawaambia, mwenye alinitoa kwa hiyo kupooza, yeye ndio alitumia mdomo wake, yeye ndio alitumia mdomo chake kuniambia simama uchukue kitanda na uende.
Hey. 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 Hey.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kama wanataka wokovu wakujie uwaombee. Nasema kama wanataka wokovu waje uwaombee.
Yes.
Vile ndugu yetu amesema, njoo uombewe ndugu, njoo uombewe, njoo uombewe utapona. Yaani wakitaka wapone waje uwaombee, na kama wataki wokovu wasikusumbue na maswali maswali.
Yes. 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 Amen.
Nasema kama wanataka msamaha waje waombee, na kama wataki kufunguliwa, kama wataki msamaha, kama wataki uponyaji, wasikusumbue na maswali maswali.
Yes. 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 Amen.
Kuambia hii kitanda mimi nabeba, mwenye aliniponya.
Yes.
Come on church, mwenye aliniponya.
Hey. Yes.
Hebu niongee kuhusu huyu mwenye aliniponya.
Yes.
Can we talk a little about huyu mwenye aliniponya?
Yes.
Alipatia Nuhu uwezo, alimpatia mamlaka ya kunena na simba, ya kunena na nyoka, na kunena na chui, na kunena na wild dogs.
Yes.
Wote wakaingia ndani ya safina.
Safina.
Alikuwa amempa neema ya kujenga.
Kujenga.
Come on church, fungua mdomo nisaidie. Alipatia vijana wake watatu na wake zao neema ya kuamini, na akawapa neema ya kusaidia kujenga
Kujenga.
kitu kimoja. Come on church. Wewe inaambia nani kitu kimoja? Ungedhani Mungu akishamwambia amempa uwepo wa vitu kubwa, ile kitu unaona ni ndogo, angemwambia ambie mjukuu wake afanye. Lakini Mungu hakumwambia ambie mjukuu, na hakumwambia ambie kijana yake, na hakumwambia ambie mke wake, na hakutaka yeye afanye.
Mm.
Walishaingia ndani ya safina.
Safina.
Genesis 7 verse 16 inasema wakishaingia Mungu kosha tabaoza.
Hey. Hey. Hey.
Wakishaingia Mungu
Hey. Hey.
akafunga.
Hey.
Inasema and God shut them in.
Yes. Hey. Hey.
Inasema and God shut them in.
Yes.
Woi, watu wa Spring Valley, bado mlango iko wazi, bado tuko na dakika 3.
Hey. Hey.
Woi, hii